Na tuketi kidogo.
Let's get seated for a while.
I want to greet you
Nataka kuwasalimuni
in the precious name of our Lord Jesus Christ.
katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo
Amen. And to welcome you
na kuwakaribisheni
to these meetings today.
katika mikutano hii ya leo.
Amen.
Amen.
I'm very privileged
Mimi ni mwenye majaliwa makubwa
to be invited to be among you.
kualikwa kuwa miongoni mwenu.
I'm just as simple as simple can be.
Mimi ni mtu mrahisi tu kama kitu kirahisi chawezavyo kuwa.
I don't claim to have a special gift.
Sidai kuwa na kipawa fulani maalum.
I'm just a brother.
Mimi ni ndugu tu.
Amen. I want to appreciate Brother Andrew,
Nataka kumshukuru ndugu Andrea
who has invited me to come along with him
aliyenialika mimi nije pamoja naye
to his meetings
katika mikutano yake
and to give me an opportunity
na kunipatia nafasi
to share my simple experience
ili kushiriki pamoja nanyi ujuzi wangu mdogo
in the knowledge of the gospel.
katika maarifa ya Injili.
Amen.
Amina.
So we just have this as our first service.
Kwa hiyo tunayo hii kama ibada yetu ya kwanza.
It's not a simple thing,
Sio jambo rahisi,
but we shall always trust the Lord.
lakini wakati wote tutamtumaini Bwana.
Amen.
Amen.
In the service today,
Katika ibada ya leo
I want to minister to you
nataka ni hudumu kwenu
just like a pastor would to his church. Like a pastor would to his church.
kama mchungaji alivyo kwa kanisa lake.
So it's the first service,
Kwa hiyo ni ibada ya kwanza
and I appreciate seeing you.
na ninafurahi kuwaona.
Just keep me in your prayers
Mniweke mimi katika maombi yenu
that the Lord may be gracious.
ili Mungu awe mwenye neema.
Amen.
Amina.
We can stand up, and if there is anything you can do for me,
Tunaweza kusimama, na kama kuna kitu chochote unachoweza kunifanyia niombee.
pray for me. Amen.
Amina.
It's very wonderful seeing ministers together.
Ni jambo zuri sana kuwaona wahudumu pamoja.
Amen. It's a great blessing.
Amina. Ni baraka kuu.
And I want to tell the ministers,
Nataka wahudumu wote
that I'm ministering to these people here.
kwamba tuhudumu kwa watu hapa.
Amen.
Amina.
I'm not basically talking to the ministers,
Asizungumzi hasa kwa wahudumu,
much as I'm speaking to the ministers.
kadiri nilizungumzavyo na wahudumu.
But what a blessing
Lakini baraka jinsi gani
when you see ministers come together like that.
unapowaona wahudumu wakija pamoja namna hiyo,
It's a great victory.
ni ushindi mkuu sana.
When I say so,
Ninaposema hivyo,
the ministers understand what I mean.
wahudumu wanaelewa kile ninachomaanisha,
That fellowship among the ministers
kwamba kufanya ushirika miongoni mwa wahudumu
is becoming so rare.
imekuwa ni jambo adimu.
But when you see ministers come together,
Lakini unapoona wahudumu wakija kwa pamoja,
it pleases my heart.
hilo linaridhisha moyo wangu.
Amen.
Amina.
Let's turn to the book of Proverbs,
Twende kwenye kitabu cha Methali,
chapter 31.
Methali 31.
And before we read,
Na kabla hatujasoma,
we shall speak to the author.
tutazungumza na mwandishi.
Precious Heavenly Father,
Baba wa thamani wa mbinguni,
in our weaknesses,
vile tulivyo wadhaifu,
we come before you.
tunakuja mbele zako.
It's you who said, let the weak say,
Ni wewe uliyesema, hebu na aliye mdhaifu aseme, mimi ni mwenye nguvu.
I am strong. These your people, Heavenly Father,
Hawa ni watu wako Baba wa mbinguni,
they are seeking to be fed,
wanatafuta wapate kulishwa,
to be fed from the table.
wapate kulishwa toka mezani.
So I pray in the name of Jesus
Hivyo naomba katika jina la Yesu
that you may take me out of the way,
kwamba Bwana unitoe mimi nje ya njia,
that you may just use me as an instrumentality
ili Bwana unitumie mimi kama chombo,
to pick what you have ordained for your children,
ili uchukue kile ambacho ulikikusudia kwa ajili ya watoto wako,
that, Father, you may feed them.
ili Bwana upate kuwalisha kwacho.
We bring under submission
Tunajikabidhi tukijitoa
every negative spirit,
kila roho ya kinyume,
Father, that you may prevail.
Bwana kwamba ukaishinde
In these meetings, Father,
katika mikutano hii. Baba,
deliver your people,
wakomboe watu wako,
build them up, heal the sick,
ukawajenge, ukawaponya wagonjwa,
baptize with the Holy Ghost those that are thirsty, Lord,
ukawabatize kwa Roho Mtakatifu wale wenye kiu,
that when we leave these meetings, we shall say to the Lord, come down and speak to us.
kwamba tutakapoondoka kwenye mikutano hii tutasema Bwana alishuka na kutuzungumzia.
It's my prayer, Father, in Jesus' name.
Ni maombi yangu Baba, katika jina la Yesu, amina.
Amen. So we shall read from verse 10.
Tutasoma kuanzia mstari wa 10.
For Proverbs 31
Methali 31
and verse 10.
mstari wa 10.
The scripture says, who can find a virtuous woman?
Maandiko yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
May the Lord add blessing the reading of his word.
Mungu naongeza baraka zake kwa kusomwa kwa neno lake.
We can be seated.
Tunaweza kuketi.
My title this morning
Kichwa cha somo asubuhi
is just that which I have read, who can find a virtuous woman?
ni kile tu nilichosoma, mke mwema ni nani awezaye kumwona.
And I want to greet the sisters this morning.
Nataka ni wasalimu wa dada asubuhi hii
Amen. As we begin to speak
kama tunapoanza kunena
to the purchase of the blood of Jesus Christ.
kwa hao walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Now, Solomon,
Sasa Sulemani
he had married himself 1,000 wives.
alioa wake 1000,
And among all those 1,000 wives,
na miongoni mwa hao wanawake 1000
he had not found a virtuous woman.
hakumuona mwanamke mwema.
And he was asking, who can find a virtuous woman?
Na alikuwa akiuliza, nani amemuona mke mwema?
Now, in the Greek lexicon,
Katika msamiati wa Kiyunani,
you know, the word virtuous
neno mwema
is to mean strong
maana yake ni mwenye nguvu na mwenye uwezo.
and efficient. But in Proverbs chapter 31,
Lakini katika Methali 31,
what Solomon meant by a virtuous woman was broken down.
kile ambacho Suleimani alikiona kwa mke mwema kilikuwa kimevunjwa vunjwa.
In verse 31,
Katika sura 31, amen, mstari ule wa 11,
amen, in verse 11, you know, this is a trusted woman.
huyu ni mwanamke wa kuaminiwa.
In verse 13,
Katika mstari wa 13
she's a hardworking woman.
ni mwanamke mchapakazi.
In verse 14, she feeds the family with her strength.
Katika mstari wa 14, yeye anaishibisha familia yake kwa nguvu zake.
And in verse 15,
Na katika mstari wa 15
she cares for others.
anawajali wengine.
And then in verse 16,
Na ndipo katika mstari wa 16
she buys a family property with the strength of her labors.
ananunua vitu kwa ajili ya familia yake kwa nguvu zake.
And then verse 17,
Na ndipo mstari wa 17,
the Bible says she's a strong woman.
Biblia inasema ni mwanamke mwenye nguvu.
And verse 20,
Na mstari wa 20,
she is virtuous. I mean, she's generous.
yeye ni mtoaji.
And in verse 21, she's always on the standby.
Katika mstari wa 21,
She's always alert. She's always prepared.
wakati wote yuko macho, wakati wote amejiandaa.
In verse 25, she's dignified.
Katika mstari wa 25, yeye ametukuzwa.
In verse 26, she is wise and kind.
Katika mstari wa 26, yeye ni mwenye hekima na mwenye upendo.
In verse 27, she is industrious.
Katika mstari wa 27, Yeye ni mzalishaji.
And then in verse 30,
Na katika mstari wa 30, yeye anamcha Bwana.
she fears the Lord. Who can find a virtuous woman?
Nani anaweza kumwona mke mwema?
Amen.
Amina.
But when we study the scriptures
Lakini tunaposoma maandiko,
to find how the women of the Bible lived their lives,
tunapokuona jinsi wanawake wa Biblia walivyoishi maisha yao,
we take the example of women who were married to kings,
tunachukua mifano ya wanawake walioolewa na wafalme,
women who were married to noble men.
wanawake walioolewa na watu wa heshima.
You know, they did not come
Unajua
to the definition that Solomon is saying.
hawakuja kwa ile maana ambayo Suleimani alikuwa akiisema.
So Solomon himself, being a king,
Hivyo Suleimani mwenyewe akiwa mfalme
did not have that kind of woman.
hakuwa na aina hiyo ya mwanamke.
Now listen, some of the prescriptions here
Sasa sikiliza baadhi ya maelezo hapa
is that she feeds her family from her strength.
kwamba anaishibisha familia yake kwa nguvu zake.
And then verse 16, she buys property
Na ndipo mstari wa 26, ananunua vitu kutoka kwa nguvu zake.
from her strength. And then verse 27, she's very industrious.
Ndipo mstari wa 27, yeye ni mzalishaji.
So much other the other qualities
Zaidi ya sifa nyingine
could be met in the New Testament ladies,
ambazo tungeweza kuziona kwa wanawake wa Agano Jipya,
we find that the virtuous woman being spoken about here
tunaona huyu mwanamke mwema anayezungumziwa hapa
has been given responsibilities which belong to a man.
amepewa wajibu ambao wapaswa kuwa wa mwanaume.
So who is this virtuous woman?
Hivyo huyu mwanamke ni nani?
And who can find that virtuous woman?
Na nani anaweza kumuona huyo mwanamke mwema?
Because these kings here,
Kwa kuwa wafalme hapa
they had concubines
walikuwa na mahawara
who did the work of their wives.
ambao walifanya kazi za wake zao.
They also had eunuchs. Eunuchs.
Walikuwa pia na matoashi
A eunuch? Amen. Who watched over them.
ambao walikuwa wakiwatazama.
So Solomon started saying, who can find a virtuous woman?
Hivyo Sulemani alianza kusema, nani aweza kumwona mke mwema?
So as we answer the question of Solomon,
Tunapojibu swali la Sulemani,
we want to go a little bit back into the fall.
tunataka kurudi nyuma kidogo,
And I want you to see the three actors in the fall.
na nataka niwaone watendaji watatu katika anguko.
Amen.
Amina.
The first one we have
Wa kwanza tuliye naye ni Hawa,
is Eve. And I want you to hear what the Bible says here.
na nataka niwaonyeshe kile Biblia inasema hapa.
After the fall, God says, I'll greatly multiply thy sorrow
Baada ya anguko, Mungu alisema nitazidisha uchungu wako
and thy conception,
na kuzaa kwako,
and in sorrow shalt thou bring forth children,
na kwa uchungu utazaa watoto,
and thy desire
na shauku yako
shall also be after your husband, and he shall rule over you.
itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
That was to the woman.
Hilo lilikuwa ni kwa mwanamke.
Now, when it comes to the serpent, he says, because you have done this, you are cast above all cattle
Ilipokuja kwa nyoka, kwa sababu umetenda hili, wewe umelaaniwa kuliko hayawani wote
and above every beast of the field.
na kuliko wanyama wote wa mwituni.
Upon thy belly shalt thou go, and dust shalt thou eat all the days of thy life.
Kwa tumbo utakwenda, na mavumbi atakuwa chakula chako siku zote za maisha yako.
And I'll put enmity between thee and the woman,
Na nitaweka uadui kati yako na mwanamke,
and between thy seed and her seed.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
So then he comes down to Adam here,
Ndipo akaja kwa Adamu hapa
and he said, because thou hast hearkened to the voice of thy wife,
akasema, kwa sababu umeisikia sauti ya mkeo
and have eaten of the tree
na umekula kutoka kwenye mti
of which I commanded you, saying,
ambao nilikuamuru nikisema
thou shalt not eat of it,
usile kutoka kwake,
cursed is the ground for thy sake,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
and in sorrow shalt thou eat all the days of thy life.
na kwa huzuni utakula kutoka kwenye hiyo siku zote za maisha yako.
So the duty to feed the family
Hivyo jukumu la kuilisha familia
was given to the man
alipewa mwanaume katika anguko.
in the fall. But Solomon says, a virtuous woman feeds the family from her own strength.
Lakini Sulemani anasema mwanamke mwema analisha familia kwa nguvu zake mwenyewe.
So Solomon wonders,
Hivyo Sulemani anashangaa,
who can find a virtuous woman?
mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Solomon had a woman in his mind.
Sulemani alikuwa na mwanamke niani mwake,
The woman that was described,
mwanamke ambaye alifafanuliwa
and so she was looking for her.
kihakika alikuwa akimtafuta,
But in the entire records of the scriptures,
lakini katika maandiko mwanamke pekee
the only woman that was referred to as a virtuous woman
ambaye alirejewa kuwa ndio mke mwema
was Ruth the Moabitess.
alikuwa Ruthu Moabu.
Amen. But Ruth, she was virtuous before the eyes of Boaz.
Lakini Ruthu alikuwa mwema
Before the eyes of Boaz,
mbele ya macho ya Boazi,
but not under the description of Solomon.
lakini sio kulingana na maelezo ya Sulemani.
Who shall find a virtuous woman?
Mke mwema nani awezaye kumwona?
Amen.
Amina.
I want to take you one step after another
Nataka niwachukue kwa hatua moja baada ya nyingine
and bring you to a level where you'll appreciate God that there is only one
na niwafikishe mahali ambapo tamshukuru Mungu kwamba kuna moja pekee
who found a virtuous woman,
mwanamke mwema nani awezaye kumwona,
and that's the Lord Jesus Christ.
na huyo ni Bwana Yesu Kristo.
He has found a virtuous woman,
Yeye amempata mke mwema,
and that virtuous woman is the bride of the Lord Jesus Christ.
na huyo mke mwema ni bibi harusi wa Bwana Yesu.
But then, even then, she is not the way Solomon describes her.
Lakini basi, lakini hata hao asio kulingana na maelezo ambayo Suleimani aliyatoa.
So Solomon was looking for that woman.
Hivyo Suleimani alikuwa akimtafuta mke huyo,
But in his wisdom, he could not come across that woman
lakini kwa hekima yake asingemfikia mke huyo
except for Ruth,
mpaka kwa Ruthu, yule Moabu
the Moabitess, was regarded as a virtuous woman.
aliitwa kuwa mke mwema.
And you remember, Boaz and Ruth is Christ and the church.
Na unakumbuka Boazi na Ruthu ni Kristo na kanisa.
Hallelujah.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Praise God. So we've got a wonderful husband
Tumempata mume mwema
who has found a virtuous woman.
ambaye alimpata mke mwema,
It's the Lord Jesus Christ.
ni Bwana Yesu Kristo,
And he has given her
na yeye
the virtue that makes her a virtuous woman.
amempatia sifa njema ambazo zinamfanya yeye kuwa mke mwema.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
I'm talking to the virtuous woman
Nazungumza na mke mwema wa Bwana Yesu Kristo.
of the Lord Jesus Christ. Your soul
Nafsi yako
is worth more than 100,000 worlds.
ya thamani kuliko dunia 10,000.
Solomon said, her value
Sulemani alisema wa thamani jinsi gani?
is above rubies.
Ni juu ya lulu.
Amen.
Amen.
In the book of Ruth, chapter 3, verse 11,
Katika kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 11,
these are the words of Boaz.
haya ni maneno ya Boazi.
Oh, now my daughter, fear not.
Oh, binti yangu, usiogope,
I will do thee all that thou desirest.
nitatenda yote ambayo una shauku nayo,
For the city of my people
kwa kuwa mji wa watu wangu
know that thou art a virtuous woman.
unajua kwamba wewe ni mke mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
She did not say I'm a virtuous woman.
Hakusema yeye ni mke mwema,
But she said, he said, the city of my people,
lakini Boazi alisema mji wa watu wangu
they call you a virtuous woman.
wanakujua wewe ni mke mwema.
Sometimes we've got a weakness of praising ourselves, of lifting us ourselves.
Wakati mwingine tuna madhaifu ya kujiinua wenyewe, ya kujiinua wenyewe, lakini tunamshukuru Mungu ndio sababu
But we thank God that there is one who has got the ability
ambaye alikuwa na uwezo
to see your worth.
aone ubora wako.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
Moses did not say, I am the meekest man on earth.
Musa hakusema
The meekest.
Mimi ndo mnyenyekevu kuliko wote duniani.
Amen. Moses did not say so.
Musa hakusema hivyo, lakini Mungu alisema Musa alikuwa ni mtu mpole.
But God said, Moses was a meek man. It's not Abraham who said. It's not Abraham who said that I am a friend of God.
Haikuwa Ibrahimu aliyesema mimi ni rafiki wa Mungu, lakini Mungu alisema Ibrahimu ni rafiki wa Mungu.
But God said, Abraham is a friend of God. It's not David who said, I'm a man after God's own heart.
Sio Daudi aliyesema mimi ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu.
It's God who said, David is a man after my own heart.
Ni Mungu aliyesema Daudi ni mtu anayependeza moyo wangu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Meekness is important.
Au unyenyekevu ni muhimu, upole ni muhimu.
Humility is important. The bride is, supposed to be a meek woman.
Unapaswa kuwa mwanamke mnyenyekevu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Let me tell you, friends, we need to be brothers to one another.
Hebu niwaambie marafiki, imetupasa kuwa ndugu moja kwa mwingine.
The scripture tells you, condescend, condescend, amen, to men of low estate.
Maandiko yanakuambia ajishushe, uwe katika mtu wa kawaida.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Amen.
Amen.
What breaks our fellowship
Nini kinaleta ushirika wetu?
is when a man wants to rule over another man. When a man wants to rule over another man.
Ni wakati mtu anataka kumtawala mtu mwingine.
Amen.
Amen.
It breaks fellowship.
Hiyo inavunja ushirika.
But we are a brotherhood.
Lakini tupo katika undugu
Among us, the ministers, we are not in a competition.
miongoni mwa wahudumu. Hatupo katika ushindani.
We are servants of the Lord Jesus Christ.
Sisi ni watumishi wa Bwana Yesu.
Everyone has been given a portion.
Kila mtu amepewa sehemu.
Let my portion complement your portion.
Hebu na sehemu yangu ijazie kwenye sehemu yako.
We should not be like the sons of Zebedee. We should not be the sons of Zebedee.
Hatupo kama watoto wa Zebedayo,
That let one be on the right and one be on the left
mmoja au upande wa kulia, mmoja au upande wa kushoto,
in the kingdom to come.
katika ufalme ujao.
And the Bible says it brought indignation among the people.
Na Biblia inasema hiyo inaleta mgawanyiko miongoni mwa watu.
Are you together, friends?
Je, mpo pamoja nami marafiki?
We are a brotherhood.
Kuleta undugu.
And as long as we are part of the bride of the Lord Jesus Christ,
Na maadamu tu sehemu ya bibi harusi wa Bwana Yesu,
we shall be called a virtuous woman.
tutaitwa mwanamke mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
So while every woman
Wakati kila mwanamke
wants to be that virtuous woman,
anataka kuwa huyo mke mwema.
amen, the description of Solomon
Amina. Maelezo haya ya Sulemani
is more spiritual application than a natural woman.
yanatumika kiroho kuliko kwa mwanamke wa kimwili.
Amen.
Amen.
Sisters can break their backs.
Wadada wanaweza wakalileta hilo kwa kiwango chao,
I want to be a virtuous woman.
na wanataka kuwa mke mwema.
And some of the brothers, they can read them.
Na baadhi ya wandugu wanaweza kuwasomea mke mwema, mke mwema, mke mwema,
A virtuous woman, a virtuous woman, a virtuous woman, and you feel guilty.
na unajisikia hukumu.
But sister, you are not the woman that was being spoken about.
Lakini dada, wewe sio mwanamke huyu aliyekuwa akizungumziwa,
But as the bride of the Lord Jesus Christ, you qualify because God gives every one of us grace.
lakini kama bibi harusi wa Yesu Kristo una vigezo, kwa kuwa Mungu ametupatia neema, na juu ya neema
And upon grace, He puts strength in us.
ameweka nguvu kwenye hiyo.
Amen.
Amen.
So Solomon's description of this woman
Maelezo ya Sulemani ya mke huyu
was applicable
yalikuwa yanatumika
to the Old Testament Israel,
kwa Waisraeli wa Agano la Kale
who labored
ambao walitenda kazi kulingana na sheria, wawe na vigezo
according to the law to qualify to be the bride of Jehovah.
kuwe bibi harusi wa Yehova.
Amen.
Amina.
But Jeremiah chapter 3, they failed and they were put out.
Lakini Yeremia sura ya 3 walishindwa na wakatolewa nje.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And we thank God because they were put out, they had to be found.
Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa walitolewa, iliwapasa
A Ruth, a Gentile bride, to come and take her place.
waokolewe. Ruthu bibi harusi wa mataifa Akaja na kuchukua mahali pake.
Hallelujah.
Haleluya.
Solomon.
Suleiman.
Amen.
Amina.
You know, he was the man who had the kingdom of peace.
Unajua alikuwa ni mtu aliyetaka ufalme wa amani.
In the time of Solomon, the entire kingdom had peace.
Wakati wa Suleiman ufalme wote ulikuwa na amani.
And the kingdom of Solomon is the example of the millennium.
Na ufalme wa Suleiman ni mfano wa utawala wa miaka 1000.
It will be so peaceful.
Itakuwa ni wenye amani sana.
And something there
Kitu fulani ndani mle,
in the son of David,
ndani ya mwana wa Adamu
which is Solomon, a type of the kingship,
ambaye ni Suleiman, mfano wa ufalme
amen, which is Christ in the millennium.
ambao ni Kristo ndani ya utawala wa miaka 1000.
Deep inside him,
Ndani yake
he was looking at a woman
alikuwa anamtazama, anamtafuta mke katika ulimwengu wa roho.
in the spirit world. But the Bible says, we see darkly in a glass.
Lakini Biblia inasema tunaona katika glass,
Amen, darkly.
tunaona giza katika glass.
Amen. We don't see properly.
Hatuoni vizuri, tunaona kwa giza giza ndani ya glass.
But as son of David,
Lakini kama mwana wa Daudi
he was seeing a woman.
alikuwa akimwona mwanamke,
He was seeing a virtuous woman.
alikuwa anamtafuta mke mwema, na mtu huyu
And his mind was still looking for that woman.
nia yake ilikuwa inamtafuta mke huyo.
Hallelujah! Do you understand what I mean?
Je, unaelewa ninachomaanisha?
And we thank God because Jesus, hallelujah, the King in the millennium,
Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa Yesu, haleluya, mfalme ndani ya utawala wa miaka 1000, mwana wa Daudi ndio pekee
the Son of David, is the only one that has found himself a virtuous bride
ambaye amejipatia bibi harusi mwema,
who does not qualify
ambaye hana vigezo
because of the works of the law,
kwa sababu ya kazi za sheria, lakini ana vigezo
but she qualified by the grace that comes from above.
kwa Kristo aliyekuja kutoka juu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amina.
I'll take you to Galatians chapter 2.
Nawapeleka kwa Galatia sura ya 2.
Amen. The scripture says in verse 16,
Maandiko yanasema mstari wa 16,
knowing that a man is not justified by the works of the law,
tukijua mtu hahesabiwi haki kwa kazi za sheria,
but by the faith of Jesus Christ.
lakini kwa imani ya Yesu Kristo.
Not your faith, but the faith of Jesus Christ.
Sio imani yako, lakini imani ya Yesu Kristo.
Your faith is not enough to save you.
Imani yako haitoshi kukuokoa,
It is a supernatural thing.
ni jambo la kiungu.
So God himself creates the nature
Hivyo Mungu mwenyewe aliumba asili na tabia
and the character of the virtuous bride.
za bibi harusi mwema.
Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Not by works, but by the faith of Jesus Christ comes down into the soul of a man
Sio kwa kazi, lakini kwa imani ya Yesu Kristo inashuka katika nafsi ya bibi harusi
as a gift from the throne of God.
kama kipawa toka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Woo, hallelujah. And justifies that man
Haleluya. Na inamhesabia haki mtu huyo,
and makes him a son of God, makes him a bride of the Lord Jesus Christ, and makes her a virtuous woman.
na inamfanya mwana wa Mungu, inamfanya bibi harusi wa Yesu Kristo, na inamfanya mwanamke mwema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jeremiah 3,
Yeremia sura ya 3.
Israel failed
Waisraeli walianguka,
to maintain that virtue,
walishindwa kudumisha huo wema
and they were put out.
na wakatolewa nje.
So the Gentile bride had to take her place.
Hivyo bibi harusi wa mataifa anakuja kuchukua mahali pake.
That's why Ruth, representing how you, the Gentile, come to be the bride,
Ndio sababu Ruthu anawakilisha jinsi wema taifa unapokuja kufanyika bibi harusi.
is now identified.
Sasa hajagoshiwa.
Thou art a virtuous woman.
Sasa wewe ni mke mwema.
Are you together with me?
Je, mpo pamoja nami?
Thou art a virtuous woman.
Wewe ni mke mwema.
In that description, she's standing as a Gentile bride.
Katika maelezo hayo anasimama kama bibi harusi wa mataifa,
And we shall look at the stage,
na tutatazama kiwango
amen, where Boaz declares her a virtuous woman.
pale ambapo Boaz alimtangaza kuwa mke mwema,
While it's true
ambapo
While it is true that our sisters are women of virtue,
Ambapo ni kweli kwamba dada zetu na wanawake wema,
but not in the context of Solomon.
lakini sio katika mazingira ya Sulemani.
I'm going to say some here
Na kwenda kuwasema baadhi hapa,
to challenge our families.
akuzitia changamoto familia zetu.
In the end times,
Katika nyakati za awali,
the Christian families have pushed out the family altar.
familia za Kikristo zilikuwa na madhabahu,
They have pushed out the family altar.
waliwekwa kwenye madhabahu ya familia.
Wametoa madhabahu ya nyumba
Amen.
to the extent that father and mother
Kiwango ambapo baba na mama
do not meet in the evening time
hawakutani wakati wa jioni
to correct what went wrong during the day
kusaisha yale yaliyokwenda vibaya mchana
among their children
miongoni mwa watoto wao,
and be able to pray with them.
na kuwa tayari kuomba pamoja nao.
The family altar has been put out
Madhabahu ya familia yametolewa nje
and the culture has been retained.
na utamaduni umedumishwa.
In the culture,
Katika utamaduni
a son is free.
kwamba mwana yuko huru.
In the culture, a sister, a daughter is under control.
Katika utamaduni dada na binti wapo chini ya usimamizi.
Am I right?
Je, niko sawa?
Is it the same in Tanzania?
Je, iko vile vile Tanzania kwamba kijana
That a young man can wake up and go.
anaweza akaamka na kuondoka,
He comes and eats lunch.
anakuja kula chakula cha mchana,
Nobody will ask him,
hakuna mtu wa kumuuliza where are you coming from?
unatoka wapi? Hakuna mtu yoyote anaweza kumuuliza.
No one can ask him.
But when a girl does that,
Lakini wakati msichana akitenda hilo
and she goes in the morning, comes at lunchtime,
na anaondoka asubuhi, anakuja wakati wa chakula cha mchana,
where have you been?
ulikuwa wapi?
Si ndio wa jamani?
Is that true?
We pushed out the altar
Tumetoa madhabahu
and we retained the culture.
na tumedumisha utamaduni.
The culture allows a man to roam the villages
Utamaduni unamruhusu mwanaume kuzunguka kijijini
and grows up irresponsible.
na kuwa mtu asiyewajibika.
When he grows up,
Anapokuwa
he has no seed of a man on the inside of him.
hana mbegu ya mwanaume ndani yake,
And when he's going to marry,
na anapokwenda kuoa
he's looking for a virtuous woman.
na anamtafuta mke mwema.
Mimi ninamtafuta ule mke mwema wa Solomoni.
I'm searching that virtuous woman of Solomon.
And then looks here, looks there, and gets a lady
Anatafuta hapa, anatafuta pale, na anampata mwanamke
who has been well raised up
ambaye amelelewa vyema
and has gone to school
na amekwenda shule
and has got a job.
na ana kazi,
And then you say, a woman of virtue.
na anasema huyu ni mke mwema.
He wants to be fed by a woman.
Anataka alishwe na mwanamke.
Amen, my young brothers.
Amina vijana.
And then the sisters keep breaking their backs.
Na wadada wanaendelea kuvunja mgongo wao kwa kazi.
I'm a woman of virtue, brother.
Mimi ni mke mwema ndugu,
I tell you, I work for my family.
nitafanya kazi kwa ajili ya familia yangu
I am feeding my family.
na nitailisha familia yangu.
You know, my husband doesn't have a job.
Unajua mume wangu hana kazi,
It's about 5 years now.
ni miaka 5 sasa,
But God has given me grace.
lakini Mungu amenipa neema.
What are you being proud of?
Unajisifia nini?
Your husband was raised without character,
Mume wako alilelewa bila tabia
and he cannot hand a job.
na hawezi kupata kazi,
And we hide behind a woman of virtue.
na amejificha nyuma ya mke mwema.
A man should not sit home
Mwanaume hampasi kukaa nyumbani
without doing anything.
bila kufanya chochote
And he says, oh, God gave me a woman of virtue.
na aseme Mungu amenipa mimi mke mwema.
And then, you know, when they are together now at church,
Na unajua wako pamoja kanisani,
Dada yangu amenisimamia kweli.
My sister, she has stood for me very much.
Bwana amenimpatia kama ni zawadi kubwa.
God has given me as a wonderful gift.
Anachukua watoto shuleni.
She's taking the children to school.
Hata hii gari tunaendesha ndiye alinunua.
Even the car we are driving, it is her who brought it.
Kweli ni huyu mwana, the woman that Solomon was talking about.
Huyu ndiye mke ambaye Sulemani alikuwa anamzungumzia.
And you are smiling.
Na unatabasamu.
I said I'll try to be a pastor a little bit.
Nilisema nitajaribu kuwa mchungaji wako kidogo.
You know, the scripture here
Unajua maandiko hapa
says that she is like the merchant's ship.
anasema yeye atakuwa ni kama merikebu
She bringeth her food from afar.
akileta chakula chake kutoka mbali.
But the scripture says
Lakini maandiko yanasema
Adam should feed the family.
Adamu ilimpasa kulisha familia.
And the Bible says a man who does not take care of his family
Na Biblia inasema mtu ambaye hailei familia yake
is worse than an infidel.
ni mbaya kuliko kafiri asiyeamini.
The Bible says, amen, maybe we shall not go in that now,
Biblia inasema, amen. Pengine hatutaliendea hilo sasa.
but Solomon was saying she considers a field
Lakini Sulemani alikuwa anasema angeweza kununua shamba,
and buys it
angeweza kulipata shamba na kulinunua
with the fruit of her hands
kwa matunda ya mikono yake
and planteth a vineyard.
na kupanda mizabibu.
Ndugu anakaa nyumbani
A brother sits at home
tangu asubuhi mpaka usiku.
from the morning up to night.
Unajua ndugu, niko na mgugu mzito hapa.
You know, brother, I have a burden here.
Ninamwombea kanisa
I'm praying for the church
tupate ufufuo.
that you may get revival.
The little woman
Yule mwanamke mdogo
is planting a vineyard.
anapanda mizabibu.
Amina zimeenda wapi wandugu?
Where are the Aminas, brothers?
You see, we try to get something which cannot be possible.
Unaona, tunajaribu kupata kitu ambacho hakiwezekani.
Even Solomon tried 1,000 of them
Hata Sulemani aliwajaribu 1000 ya wao
and could not find that virtuous woman.
na hakumpata huyo mke mwema.
The virtuous woman is the New Testament bride of the Lord Jesus Christ.
Mke mwema ni bibi harusi wa Agano Jipya, bibi harusi wa Yesu Kristo.
She's a queen.
Yeye ni malkia.
She's not a laborer.
Yeye sio mtendakazi.
She doesn't labor for her master.
Hafanyi kazi kwa ajili ya bwana wake.
Oh, that's a virtuous woman, brother.
Huyo ndio mke mwema.
Amen.
Amina.
The king
Mfalme
watches over her. Watches over her.
anamtazama.
The king supplies for her.
Mfalme anampatia vyote.
Amen.
Amen.
That's the kind of brother I want to see.
Huyo ndio ndugu ambaye nataka kumuona
Ndugu nataka. Who is going to be a king in his house?
atakaye kwenda kuwa mfalme nyumbani mwake,
He knows I'm supposed to supply for my wife.
kwa sababu imenipasa kumtosheleza mke wangu kwa vitu,
I want my family to feed from my sweat.
na nataka familia yangu ilishwe kwa nguvu zangu.
Are we together here, brothers?
Tuko pamoja hapa ndugu?
Amen.
Amina.
So the New Testament bride
Bibi harusi wa Agano Jipya,
makes her calling and election sure.
yeye anahakikisha uchaguzi wake kuwa wa hakika.
And then if somebody says, you see, she makes her calling
Na mtu mmoja anasema, unaona, amekutana na mwito wake,
and election sure.
ule uteule kwa hakika.
Therefore, she's doing something
Hivi anafanya kitu fulani
to make her calling and election sure.
kufanya wito wake na uteule wake kuwa wa hakika.
But how does this happen?
Lakini je, hili latendekaje?
It happens by the king supplying, and when she receives the supply, that is making the election sure.
Linatokea kwa mfalme akimpatia mahitaji. Anapopokea yale mahitaji, hiyo linafanya uchaguzi wake wa hakika.
The New Testament bride, she doesn't labor for the garment of her righteousness.
Bibi harusi wa Agano Jipya hatendi kazi kwa kupata vazi la haki.
It's granted unto her.
Anapewa hilo yeye.
The king clothes his bride.
Mfalme ndio anayempatia.
He loves his bride so much
Anampenda bibi harusi wake sana
that he saved her by grace.
mpaka amemwokoa kwa neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Not by works.
Haleluya. Sio kwa kazi.
Are you together here with me?
Mpo pamoja nami?
Are we in the covenant of Abraham?
Tupo katika agano la Ibrahimu.
I will, I will, I will.
Nita, nita, nita.
Amen.
Amen.
And then he renders us the righteousness.
Ndipo anatupatia haki.
It's granted unto us.
Hilo tumejaliwa.
And our calling and election sure
Hivyo mwito wetu na uteule wetu wa hakika
is receiving, hallelujah, what the Master is giving to us.
ni kupokea. Haleluya.
Oh, hallelujah.
Kile Bwana alichotupatia. Haleluya.
He's giving us a nature.
Ametupa asili.
He's giving us a character, making our election sure.
Ametupa tabia. Akifanya uteule wetu wa hakika.
Amen.
Amina.
Are you together with me here?
Mpo pamoja nami?
Amen. Let's go to the book of Revelation,
Twende katika kitabu cha Ufunuo
chapter 19, verse 7.
sura ya 19 mstari wa 7.
The scripture says, let us be glad and rejoice
Maandiko yanasema, hebu tuwe na furaha na tushangilie,
and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come,
tumpe yeye heshima, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja,
and his bride has made herself ready.
na bibi harusi na mke wake amejifanya mwenyewe tayari,
And to her was granted that she should be arrayed in fine linen.
na kwake alipewa majaliwa ya kuwa angalivaa kwa hariri nzuri.
For her it was granted
Kwake alipewa majaliwa
that she should be arrayed in fine linen.
kwamba angalivalia hariri nzuri.
It's the Lord granting,
Ni Bwana akijalia,
it's the Lord making it possible.
ni Bwana akifanya hilo liwezekane.
And the garment is clean and white,
Na vazi ni safi na jeupe,
the righteousness of the saints. Oh,
ni haki ya watakatifu,
but it has been granted.
lakini amejaliwa.
The bride receives, receives, receives.
Bibi harusi anapokea, anapokea, anapokea.
Hallelujah.
Haleluya!
That's making your calling and election sure.
Hilo linafanya wito wako na uteule wako wa hakika kwa kupokea
By receiving what is granted, and it makes you a virtuous bride.
kile ulichojaliwa, na inakufanya wewe bibi harusi mwema.
Hallelujah.
Haleluya!
Solomon had no power
Sulemani hakuwa na nguvu
of transforming his wife.
za kubadilisha wake zake, lakini Bwana Yesu Kristo ana nguvu, nguvu za kugeuza, kumpa bibi harusi wake, kumpa haki, utakatifu,
But the Lord Jesus Christ has got power, the power of transformation, to give his own bride righteousness, holiness, eternal security. Eternal security.
au ulinzi wa milele.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Listen to what Brother Branham said.
Sikiliza kile ndugu Branham anasema.
If the church does not get herself ready,
Kama kanisa halijifanyi lenyewe tayari, hilo ni jukumu lako kujifanya tayari.
that's your duty to get ready. The bride has made herself ready.
Bibi harusi amejifanya mwenyewe tayari.
Amen.
Amen.
Sometimes we put works there.
Wakati mwingine tunaweka kazi pale.
But when we place the works there, we are going back to the woman of Solomon.
Tunapoweka kazi pale, tunarudi huku kwa mwanamke wa Sulemani.
But the prophet says, you've got a responsibility.
Lakini pia anasema ana wajibu.
The responsibility here ni kuchukua yale Mungu ameshatutendea,
Wajibu hapa is to get what God has already done to you.
uipokee kwa imani.
You receive by faith as yours.
Kama ni yako unayopokea,
You have it, receive it.
inafanya kazi ndani mule,
What you receive works there inside.
na ili ndani humu zinatokea nje, sio kwa matendo ya sheria, lakini kama ni matunda ya Roho Mtakatifu.
And here inside I come out. Not by the works of the law, but by the fruits of the Holy Ghost.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's totally different.
Ni tofauti kabisa.
It is not the same.
Sio kitu kile kile.
The works is your works.
Kazi ni kazi zako.
The fruit is the work of the Holy Spirit on the inside of you.
Matunda ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
Amen.
Amen.
The prophet says, the garments is paid for.
Na pia anasema vazi limelipiwa, yapo tayari,
They are ready. But you must be ready to wear those garments.
lakini lazima uwe tayari kuvaa mavazi hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the church making herself ready.
Hiyo ni kanisa likijifanya tayari.
Ni kupokea yale mavazi
Is to receive the garments na kuyatendea kazi,
and walk in them. Walk under the grace of God.
kutembea katika neema ya Mungu.
I want to tell the church today that works is not strength,
Nataka kuliambia kanisa leo kwamba kazi sio nguvu,
but grace is your strength.
lakini neema ndiyo nguvu yako.
The Old Testament was works, and there was nobody
Agano la Kale ilikuwa ni kazi na kukuwa na mtu
who could earn righteousness
ambaye angejipatia haki
by the works of the law.
kwa kazi za sheria.
Solomon was looking for that kind of woman.
Sulemani alikuwa anatafuta aina hiyo ya mke, lakini nguvu zetu ni neema, ni neema.
But our strength is grace. It is grace. Grace is our power.
Neema ndiyo nguvu yetu.
The law was handled by a man. The law was handled by a man.
Sheria iliwekwa kwa ajili ya mtu, lakini neema
But grace is handled by Melchizedek himself.
hiyo imeletwa kwa Melkizedeki mwenyewe.
The power of a creative authority.
Nguvu ya uumbaji iliwekwa pale.
What is stronger? What is stronger?
Nani mwenye nguvu zaidi?
The law or grace?
Sheria au neema?
Aaron or Melchizedek?
Haruni au Melkizedeki?
Aaron is not a creator. Oh, hallelujah.
Haruni sio muumbaji. Haleluya.
But Melchizedek ni muumbaji.
Lakini Melkizedeki is the creator.
Anakuumba kitonde kipya.
He creates you as a new drop.
Amen.
Amen.
A new creation. The power of transformation.
Uumbaji mpya, nguvu za kugeuza.
Let there be light.
Hebu kuwe nuru,
Let there be a new man.
kuwe na mtu mpya,
Let there be a new spirit.
kuwe na roho mpya.
Let the grace rest at the center.
Hebu na neema ikae ndani ya dada yule.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Munanipokea sijui.
Do you receive this?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you love him?
Je, unampenda?
Brother, you can never fail.
Ndugu, huwezi kushindwa.
There is a problem among the people.
Kuna shida miongoni mwa watu,
They seem to think
wanafikia kuwaza
that we are on competition.
tupo katika ushindani.
Everybody is a different part of the body.
Kila mtu ni sehemu tofauti ya ule mwili.
I'll be comfortable
Nitakuwa nimeridhika
when you are doing your portion
wakati unafanya sehemu yako kama Mungu alivyokuita.
as God called you. I cannot be threatened by your gift.
Siwezi kutishiwa na kipawa chako.
I'll praise God for your gift.
Nitamshukuru Mungu kwa kipawa chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, sir, we are a body.
Ndio, sisi ni mwili.
We are trillions of cells.
Sisi ni seli matrilioni,
All the way from Abel to the last elected one.
toka kwa Abeli mpaka kwa yule mteule wa mwisho.
We can never be the same.
Hatuwezi kuwa yule yule.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not a duplicator.
Mungu sio mrudufishaji.
Amen. God is a creator.
Mungu ni muumbaji.
He has made you the way he has made you to fit in your position.
Amekuumba wewe alipokuumba utoshee mahali pako.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is looking for every member
Na Mungu anamtazama kila mshirika
of this virtuous woman.
wa huyu mke mwema,
And then he will come down to take the queen in the palace.
ndipo anashuka kumleta malkia huku ikulu.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
You know, some of the young men,
Unajua baadhi ya vijana
they keep saying, you know, this is a woman's age.
wanasema huu ni umri, hiki ni kipindi cha wanawake.
So they get better jobs.
Wanapata kazi nzuri,
They get this, they get that.
wanapata hilo, wanapata lile.
No.
Hapana,
It's because we pushed the altar out of the house.
ni kwa sababu tumetoa nje Tumetoa nje madhabahu ya familia.
In our examinations in the country,
Katika mitihani kule nchini mwetu,
the girls are always better.
wasichana wakati wote wanafanya vizuri.
Is it the same here?
Je, ni vile vile hapa?
You are in education. Is it the same? The girls do better.
Wasichana wanafanya vizuri zaidi,
But the boys, they run around
lakini wavulana wanakimbia huku na kule,
to go and watch Arsenal play.
wanakwenda kuangalia mchezo wa Arsenal,
European Cup.
mchezo wa mpira wa Ulaya.
I'm supporter of Germany.
Mimi naunga mkono Ujerumani,
Another one, I'm supporter of England.
mimi naunga mkono Uingereza.
And the girls don't understand those things.
Na wasichana hawaelewi mambo hayo.
Young people,
Vijana,
a man makes a family.
mwanaume ndiye anayetengeneza familia,
A man makes a future.
mwanaume ndio anayetengeneza ya mbele.
We don't care for our boys.
Hatuwalei wavulana wetu.
We don't have a future of a church.
Kama tuwalei wavulana wetu, hatuna mambo mazuri ya mbele kwa kanisa letu.
The girls will feed you,
Wanasichana watawalisha,
but they cannot preach the gospel.
lakini hawawezi kuhubiri Injili.
We need character
Tunahitaji tabia
instilled among our children. It to be instilled in our children.
yaingie ndani ya watoto wetu.
The boys.
Wavulana
It's a woman's age,
wanasema ni wakati wa wanawake,
but in the church, it is different.
lakini kanisani ni tofauti.
I want us to go to 2 Peter
Nataka twende kwa Petro wa pili
chapter 1.
sura ya kwanza,
The forming of a virtuous woman.
kutengenezwa kwa mke mwema.
A virtuous woman
Mke mwema
is a woman of virtue.
ni mke mwenye wema.
Now, 2 Peter chapter 1 verse 3.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3.
He says, according as his divine power has given unto us all things that pertain life and godliness,
Na kulingana na nguvu zake za kiungu ametupatia sisi mambo yote kulingana na maisha na utaua,
through the knowledge of him that has called us to glory and virtue.
na kulingana na maarifa yake yeye aliyetuita sisi katika utukufu na wema.
He supplies all things
Anatoa kila kitu
that pertaineth to godliness
ambayo yatakiwa kwa ajili ya utaua
and virtue.
na wema.
God is building that woman now.
Mungu anamjenga huyo mke sasa,
He supplies.
yeye anatoa.
That is grace.
Hiyo ni neema.
He giveth of his nature.
Anatoa asili yake,
That is grace.
hiyo ni neema.
Amen.
Amen.
So in verse 4,
Katika mstari wa 4
he says, whereby are given unto... Can we reduce the volume a bit?
unaweza ukapunguza sauti kidogo,
Whereby has given unto us, oh dear, whereby, oh, we don't know where the problem is.
hatujui shida iko wapi,
He says in verse 4, yeah, whereby are given unto us exceeding great and precious promises.
ambapo tumepewa ahadi kuu.
Second Peter chapter 1 verse 4.
Yes, I'm there.
Whereby are given unto us exceeding great and precious promises,
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
that by the power of these great promises
ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa
ye might be partakers of a divine nature.
muwe washirika wa tabia ya uungu.
Solomon looked for her.
Sulemani alikuwa anamtafuta
Christ builds his own
Kristo, anamtengeneza wa kwake
into a woman of virtue.
awe mke mwema.
He doesn't deny us anything. He doesn't deny us anything.
Yeye hatudai chochote,
So by these precious promises, you might become partakers of a divine nature.
ili kwa ahadi hizi zote muwe washirika wa tabia ya uungu.
So where is that power?
Iko wapi ile nguvu?
That power of transformation
Ile nguvu ya kugeuza
is hidden in the word. Oh!
imefichwa ndani ya neno.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
It is hidden in the word.
Imefichwa ndani ya neno.
And as you study the word,
Na unaposimama kwenye neno,
the power of transformation
nguvu za kugeuza
flows from the word
zinatoka kwenye neno,
and begin to transform you from the inside.
zinaanza kukugeuza toka ndani.
Hallelujah.
Haleluya!
Now the power of transformation is in the message of the hour.
Sasa nguvu za kugeuza zipo ndani ya ujumbe wa saa.
As long as you are in that message,
Maadamu upo ndani ya ujumbe,
it will change the way you think.
zitabadili namna unavyowaza,
It will change the way you act.
itabadili namna unavyotenda,
It begins to create you
itaanza kukuumba
into the kind of woman
uwe aina ile ya mwanamke ambaye Sulemani alikuwa anamtafuta.
that Solomon looked for. Hallelujah.
Haleluya!
Adam did not create his wife.
Adamu hakumuumba mke wake, alianguka.
She fell. And Solomon, who could not create his own, was looking for her.
Na Sulemani ambaye hakuweza kumuumba wa kwake alikuwa anamtafuta.
But the Lord Jesus Christ, he says, I will create myself a virtuous bride.
Lakini Bwana Yesu Kristo anasema mimi nitamuumba mwenyewe mke mwema,
I'll put the power
nitaweka nguvu
in the message of the hour.
ndani ya ujumbe wa saa.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 5, he says, and beside this,
Na mstari wa 5 na anasema, na kwa hiyo
giving all diligence,
amani kuu nikitoa,
add to your faith virtue,
ongeza katika imani yenu nguvu,
and to virtue knowledge.
na katika nguvu maarifa.
So the adding here
Hivyo kuongeza hapa
is not your works.
sio kazi zako, hapana,
No, it's the demonstration of the grace of the Creator.
ni madhihirisho ya neema ya Muumbaji anakupatia.
He gives you. This is faith.
Hiyo ni imani.
Add to your knowledge.
Ongeza kwenye maarifa yako.
This is brotherly kindness.
Huu ni upendano wa ndugu.
Add to your patience.
Ongeza kwenye kiasi chako.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
There is no works in the creation of this bride.
Hakuna kazi katika uumbaji wa bibi harusi,
It's all the hand of God
anatoka katika mkono wa Mungu.
that is creating us
Huyo ndiye anayetuumba
into virtuous woman.
tuwe mke mwema.
He knows the season of faith,
Anajua kutakuwa na kipindi cha kushindwa
and he'll give you the faith.
na anakupa imani.
Add.
Ongeza.
He knows the season of temperance,
Anajua kuna wakati wa uvumilivu
and he'll give you temperance.
na anakupa kiasi, anasema ongeza.
And he says, add. Oh. Hallelujah.
Haleluya.
So we are not Solomon's virtuous woman.
Sisi sio yule mwanamke wa mwema wa Sulemani.
We are the virtuous bride of the Lord Jesus Christ.
Sisi ni bibi harusi mwema wa Bwana Yesu Kristo.
Justified, sanctified by obedience to the word, filled with the Holy Ghost.
Tumehesabiwa haki, tumetakaswa kwa utii wa neno, tumejazwa na Roho Mtakatifu.
That's where we are resting now, waiting for the total redemption to reach the change of our bodies.
Hapo ndipo tunapopumzika, tukingojea ukombozi, ukombozi mkamilifu ambao ni kubadilika kwa miili yetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Somebody say amen there.
Mtu fulani aseme amina pa.
Amen.
Amen.
So 2 Peter chapter 1
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 8.
and verse 8. Now he has counted those things that you add.
Sasa tumehesabu hivi vitu ambavyo umekuwa ukiongeza: imani, nguvu, maarifa, uvumilivu, kiasi, utauwa, upendano wa ndugu.
Faith, virtue, knowledge, temperance, patience, godliness, brotherly kindness. It is the gift of God.
Hivyo ni vipawa vya Mungu.
What is that you receive?
Hicho ni kile unachopokea.
These are virtues
Hivi ni vitu vya wema
that will make you a virtuous bride.
ambavyo vitakufanya wewe bibi harusi mwema,
A bride full of virtues of the Lord Jesus Christ.
bibi harusi anayejaa vitu toka kwa Bwana Yesu Kristo.
And these virtues here
Na hizi sifa za wema hapa
is the life of the Lord Jesus Christ.
ni uhai wa Bwana Yesu Kristo,
To stand for her
ili vimshikilie
in the face of her trials.
katika sura, katika wakati wa majaribu yake.
Amen.
Amina.
Now in verse 8, he says, for if these things be in you, oh,
Sasa katika mstari wa 8, na kama vitu hivi vikiwa ndani yako na kujaa,
and abound, they make you that you neither shall be barren nor unfruitful.
yanakufanya wewe usiwe tasa wala asiye na matunda.
Oh, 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 oh. Hallelujah.
Haleluya.
Those virtues here step on the inside as the life of Jesus Christ.
Hivi vitu vya wema hapa vimekaa ndani kama uhai wa Yesu Kristo,
And then the fruit of the presence of the Lord Jesus Christ
ndipo matunda ya uwepo wa Yesu Kristo
begins to flow out.
yanaanza kutoka nje.
And that's where now Boaz says,
Na ndipo sasa Boazi anasema,
the city of my people, hallelujah, know you as a virtuous woman.
mji wa watu wangu wanajua wewe ni mke mwema.
Not the self-praise.
Sio kujisifu mwenyewe.
No, sir.
Hapana bwana.
The city of my people,
Mji wa watu wangu
they know you as a virtuous woman.
wanajua wewe ni mke mwema.
They see the life. They see the token.
Wanaona maisha, wanaona ishara,
They say life is on the inside there.
wanaona uhai ulio ndani mle.
If these things be in you
Haya mambo yakiwa ndani yako na kujaa.
and abound, now to abound is to be in and then remain.
Sasa kujaa ni kuwa ndani na kudumu.
To abound
Kujaa
is to remain and increase.
ni kubaki na kuongezeka.
It's on the inside,
Ni yale ya ndani
it abounds and it increases.
yanajaa na yanaongezeka.
Lord, increase my temperance.
Bwana, ongeza uvumilivu wangu.
Hallelujah.
Amen.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
All these seven virtues are on the inside of you.
Hizi sifa zote saba zipo ndani yako.
They are Jesus in the ship.
Ni Yesu ndani ya Mary.
Hallelujah.
Haleluya.
So when any challenge comes,
Wakati shida yoyote ijapo,
awaken Jesus.
muamshe Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He's already on the inside.
Yupo tayari ndani.
Awaken Jesus.
Muamshe Yesu kama yuko ndani yako na amejaa.
If they are in you and abound. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 9.
Mstari wa 9.
But he that lacketh these things
Lakini yeye asiye na mambo haya
is blind
ni kipofu
and cannot see afar off,
na hawezi kuona mbali,
and has forgotten that he was purged from his old sin.
na amesahau kwamba alioshwa toka kwenye dhambi zake.
Wherefore the rather, brethren,
Basi wapendwa,
give diligence
tieni bidii
to make your calling
kufanya wito wenu
and election sure.
na uteule wenu halisi,
For if ye did these things shall not fail.
Kwa kuwa mkiyatenda mambo haya hamtashindwa.
To make your calling and election sure.
Kufanya wito wenu na uteule wenu wa hakika.
Is it by the works of the law?
Ajeni kwa kazi za matendo ya sheria,
It's not the works of the law.
sio kwa matendo ya sheria.
Make your election sure
Kufanya wito, kufanya uteule wenu wa hakika
is keep receiving and using.
ni kuendelea kupokea na kutumia.
Keep receiving and using.
Endelea kupokea na kutumia.
Hallelujah.
Haleluya.
Once you do that, you make your election sure.
Wakati unapofanya hivyo, unafanya uteule wako wa hakika.
Paul was rebuking the Galatian church.
Paulo alikuwa akilikemea kanisa la Wagalatia.
You cannot start in grace
Hamwezi kuanza kwa neema na kuishia kwa sheria.
and end in the law. They were standing on circumcision.
Walikuwa wamedumu katika tohara.
We've started in the grace,
Walianza na neema,
but you find people go into the commandments of men.
lakini unaona watu wanakwenda katika amri za wanadamu.
What we even have now
Kile ambacho tunapaswa kuwa nacho sasa sio sheria.
is not the law. What we have is the commandments of men.
Tulicho nacho ni amri za wanadamu.
At least the Galatians,
Angalau Wagalatia
they took the law
walichukua sheria
which came from God.
iliyotoka kwa Mungu.
But today, you want to lead the people by the commandments of men.
Lakini leo unataka kuwaongoza watu kwa amri za wanadamu.
God is not even in those.
Mungu hayupo hata kwenye hizo.
We need the grace of God to help us.
Tunahitaji neema ya Mungu itusaidie.
The commandments of men.
Amri za wanadamu.
Here in the church, we cannot do this.
Hapa kanisani hatuwezi kufanya hivi, hatuwezi kufanya hivi.
We cannot do this. And it's true, the people stop doing it.
Na ni kweli watu wanaacha kufanya,
But does that make them spiritual?
lakini je, hilo la wafanya wa kiroho?
No, sir.
Hapana bwana.
Let the life
Hebu na uhai
begin on the inside.
uanze kutenda kazi kule ndani.
Listen,
Sikiliza,
I'm trying to be sure I finish on time.
na nataka niwe na hakika nimalize kwa muda.
Brother Branham says, in these last days,
Ndugu Branham anasema katika siku hizi za mwisho
the true bride church
kanisa la bibi harusi wa kweli
will come to the headstone,
litakuja katika ile jiwe la kifuniko,
and she'll be the super church,
na atakuwa ni kanisa bora,
a super race, as she nears him.
uzao bora, kadiri anavyomkaribia.
They in the bride
Wao walio ndani ya bibi harusi
will be so much like him
watamfanania yeye sana,
that they'll even be in his image.
hata watakuwa katika sura yake kabisa.
This is in order to be united with him.
Hii ni ili uweze kuungana pamoja na
They will be one.
wao. Watakuwa mmoja,
They will be the very manifestation of the word
wao watakuwa madhihirisho haswa ya neno la Mungu aliye hai.
of the living God. Denominations cannot produce this.
Madhehebu hayawezi kuzaa hili.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Yes, sir.
Ndio Bwana, haleluya.
Oh, hallelujah. That's what you are now
Hicho ndicho ulicho sasa ukikua kukifikia.
raising to. The bride of the Lord Jesus Christ
Bibi harusi wa Yesu Kristo
is perfect.
ni mkamilifu.
There's no problem about you.
Sasa hakuna shida kukuhusu, lakini
But your continuous obedience in the word
kuendelea katika utii wa neno
continues to put you in his image,
inaendelea kukuweka wewe katika sura yake,
preparing you
ikikuandaa kwa kuko kuja.
for that coming. Are you together with me?
Je, mpo pamoja nami?
Now, that is Ruth,
Sasa huyo ni Ruthu, mke mwema.
the virtuous woman. And we want to look at what stage
Nataka tuone kiwango
Boaz is calling her, thou art a virtuous woman.
ambacho Boaz alifikia kumwita wewe ni mke mwema.
We've already seen
Tumeshaona tayari
that Boaz is the type of the Lord Jesus Christ.
kwamba Boaz ni mfano wa Bwana Yesu Kristo, na Ruthu
And Ruth comes into the life of Boaz
anakuja katika maisha ya Boaz
in the harvest season.
wakati wa mavuno.
Hallelujah!
Haleluya!
Not at the foundation in Ephesus,
Sio katika kipindi cha mwanzo,
but in the harvest time,
lakini wakati wa mavuno,
when the Lord of the harvest
wakati Bwana wa mavuno
has come down in his vineyard.
ameshuka katika shamba lake la mizabibu.
The Lord himself shall descend. Hey!
Bwana mwenyewe atashuka,
And it's only at this hour
na ni katika saa hii tu kwamba Ruthu
that Ruth is called a woman of virtue.
anaitwa mke mwema.
Hallelujah!
Haleluya!
Let's go to the kinsman redeemer here.
Tunaenda katika ujumbe wa
Kinsman redeemer.
mkombozi aliye jamaa wa karibu.
Brother Branham says,
Ndugu Branham anasema
the elder lady,
huyo
Naomi, the elder lady,
Naomi, huyo mwanamke mwanamke wa kale,
okay, Naomi, the older lady to the Orthodox Church,
Naomi huyo mwanamke mkubwa kwa kanisa la Kiorthodoksi,
the Jewish church.
kanisa la Kiyahudi.
Ruth, the Moabite, a Gentile, the Christian church,
Ruthu Moabu, mataifa, akiwa ni kanisa la Kikristo, kanisa jipya.
the new church. And I want to approach it from four different places.
Na nataka kuliendea hilo kwa sehemu nne tofauti.
Ruth deciding.
Ruthu ishara,
Ruth serving.
Ruthu akifanya maamuzi, Ruthu akihudumia,
Ruth resting.
Ruthu akipumzika,
Ruth rewarded.
Ruthu akipewa thawabu.
So Brother Branham,
Ndugu Branham
he says, I'm going to approach it in four areas.
anasema nitakwenda kuliendea katika maeneo manne,
And these four
na hizi sehemu nne
is the process of Ruth
ni hatua za Ruthu
as she moves towards her marriage. Oh,
anapoelekea ndoa yake.
hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ruth had to decide.
Ruthu ilimpasa kuamua,
And the moment she decided,
na mara alipofanya maamuzi,
Ruth started serving.
Ruthu alianza kutumikia,
And then Ruth rested,
na ndipo Ruthu akapumzika,
and she received her reward.
na yeye akapokea thawabu yake.
And the reward of Ruth was a person.
Na thawabu ya Ruthu ilikuwa ni mtu.
Hallelujah!
Haleluya.
It was Boaz.
Ilikuwa ni Boazi.
Now, in all the journey of Ruth,
Sasa katika safari ya kale ya Ruthu
there was a divine leadership.
kulikuwa na uongozi wa kiungu.
Are you together with me?
Je, mpo pamoja nami?
Yes, sir. There was a divine leadership.
Ndio Bwana. Kulikuwa na uongozi wa kiungu.
Now, let me tell you,
Sasa hebu nikwambie,
it takes teaching to know
inahitaji kufundishwa ili ujue
that actually the very spot
kwamba kihalisi mahali pale pale
you decide to walk with Christ,
ulipoamua kutembea na Kristo,
it is not you deciding. It's not you deciding.
sio wewe uliyefanya maamuzi.
You cannot justify yourself.
Huwezi kujihesabia mwenyewe haki.
It's the Holy Spirit in your justification.
Ni Roho Mtakatifu katika kuhesabiwa kwako haki.
It's the Holy Spirit in your sanctification.
Ni Roho Mtakatifu katika kutakaswa kwako.
And it's the Holy Spirit
Na ni Roho Mtakatifu
coming to make a home
akija kufanya makazi
in a soul that he has cleaned.
ndani ya nafsi ambaye ameisafisha,
A living house
nyumba ya kuishi
of the living God.
ya nyumba iliyo hai ya Mungu aliye hai.
Now, I want you to go back into the state of a perfect man.
Sasa nataka tu uiendee hiki kimo cha mtu mkamilifu.
When we read the scripture here,
Tunaposoma maandiko hapa,
some people get a mind
watu wengine wanaingiza niani mwao
that they are getting their faith.
kwamba wanaingia pale kwa imani,
But what faith is talking about
lakini imani gani unayoizungumzia?
is perfect faith,
Ni imani kamilifu
which the disciples didn't have
ambayo wanafunzi hawakuwa nayo
until the Holy Ghost came down.
mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka.
So that perfect faith
Hivyo imani hiyo kamilifu
lays a foundation.
iliweka msingi.
It's the work of the Holy Spirit
Ni kazi ya Roho Mtakatifu
to begin building you
kuanza kukujenga wewe
into the state of a perfect man.
katika kimo cha mtu mkamilifu.
And when you start the state of a perfect man,
Na unapoanza kimo cha mtu mkamilifu,
he says, if you have got virtue,
anasema na kama ukiwa na nguvu,
bring it, add it to your foundation.
lete, ongeza kwenye msingi wako.
And he says that's the first column.
Na anasema hiyo ndiyo nyumba ya kwanza.
The first column, the first wall.
Huo ndio ukuta wa kwanza,
Which means the foundation has six sides.
ambayo maana yake ule msingi umewekwa,
Six sides. Six.
una sehemu sita.
Yes.
Msingi una sehemu sita.
So virtue becomes the first column.
Hivyo nguvu inaanza mstari wa kwanza,
You bring it to your faith.
unaweka kwenye imani yako.
He says if you've got your knowledge,
Anasema ukipata maarifa yako yalete,
bring it, add it to your faith.
ongeza kwenye imani yako.
If you've got your knowledge, bring it, add it to your knowledge.
Kama una maarifa yako yalete, ongeza kwenye maarifa yako, ongeza kwenye imani yako.
I mean to your faith. So it's not piling as you think.
Sio tu kujaza juu ya kingine.
No, sir.
Hapana bwana,
It's everything coming back
kila kitu kinarudi nyuma pale kwenye imani kamilifu
to a perfect faith in a perfect God
kwa Mungu mkamilifu
with his creative power.
mwenye nguvu zake za kuumba.
And when all the six sides are up,
Na wakati hizi zote sita zinapokuwepo,
then comes charity.
ndipo unakuja upendo.
The strength of all those virtues,
Nguvu ya hizo sifa zote
and comes on thy side to make me a living house of the living God.
zinakuja ndani kunifanya mimi nyumba iliyo hai ya Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya!
You must come to a point where you decide like a Ruth.
Lazima ufikie mahali ambapo utafanya maamuzi kama Ruth.
Where you go, I will go.
Utakakoenda nitaenda.
She told Ruth, I mean Naomi.
Naomi alimwambia Ruth.
Amen.
Amen.
Ruth told Naomi.
Ruth alimwambia Naomi.
Amen.
Amina.
Because Naomi was the Jewish foundation
Kwa kuwa Naomi alikuwa ndio msingi wa Kiyahudi
upon which the New Testament church
ambapo juu yake kanisa la Agano Jipya
was going to grow from.
lilikuwa linakwenda kukua kutoka pale.
There was no way Ruth could be married to Boaz
Hakukuwa na njia Ruth angeweza kuolewa na Boaz
without using her connection to Naomi.
bila kutumia muunganiko wake na Naomi.
Hallelujah.
Haleluya.
For him to get Ruth,
Ili yeye ampate Ruthu,
he had to get Naomi first.
alikuwa ampate Naomi kwanza.
Are you together with me?
Je, mpo pamoja nami?
And I know Brother Branham says, when he's talking about Revelation 10,
Na unajua ndugu Branham anasema alipokuwa anazungumzia Ufunuo 10,
he says he's coming directly to the Jews
anaona anakuja moja kwa moja kwa Wayahudi katika kuja kwake.
at this coming. And now they say, you see,
Sasa anasema unaona, Ufunuo 10 ni kwa Wayahudi,
Revelation 10 is for the Jews. They don't understand the principles.
hawaelewi kanuni.
Now we took that position.
Sasa tunachukua hapo mahali
The only way he can get the Jews
njia pekee angeweza kuwapata Wayahudi
is by coming through the Gentiles first.
ni kupitia njia ya mataifa kwanza.
The Gentiles got the gospel
Mataifa yanapata injili
from the Jews, and they are going to give it back.
toka kwa Wayahudi na wanakwenda kurudisha.
He cannot bypass us.
Hawawezi kutupita.
Where you lodge, I will lodge.
Utakakokaa nitakaa.
Your people will be my people.
Watu wako watakuwa watu wangu.
Your God will be my God.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Where you die, I will die.
Utakapokufa hapo nitakufa.
That's a justification.
Huko ni kuhesabiwa haki.
It was a divine leadership.
Ilikuwa ni uongozi wa kiungu.
She refocused herself.
Angeweza kujikita mwenyewe,
And then she stepped into her sanctification.
na ndipo akaingia kwenye utakaso,
Because she has entered into the land.
kwa kuwa ameingia kwenye nchi.
Hallelujah!
Haleluya!
So she refocuses herself.
Alikuwa akijikita mwenyewe,
She enters another phase
aliingia kwenye kiwango kingine
of Ruth serving.
ya mahali pa Ruthu kutumikia,
And Ruth serving
na kutumikia kwa Ruthu
is also a divine leadership.
pia ilikuwa ni uongozi wa kiungu,
It's not her works.
sio kazi zake.
Let's go to Ruth 2:2.
Twende katika Ruthu sura ya 2.
And Ruth,
Na Ruthu
the Moabitess, said unto Naomi,
Moabu alimwambia Naomi,
let me go to the field
hebu na niende shambani
and glean ears of corn
na katika kukusanya mahindi,
after him in whose sight I shall find grace.
ambapo kama katika macho yake nitapata neema.
Hallelujah!
Haleluya!
She's redeemed by grace.
Ameokolewa kwa neema.
She starts her service
Anaanza kuhudumia
because somebody is going to find grace.
kwa kuwa mtu fulani anakwenda kupata neema.
She was divinely guided in her works.
Aliongozwa kiungu kwenye kazi zake, Ruthu akitumikia.
Ruth serving. And then verse 19,
Ndipo mstari wa 19,
and her mother-in-law said unto her,
na mama mkwe wake alimwambia,
what hast thou gleaned today?
leo umekusanya toka wapi?
And where wroughtest thou? Where did you work?
Na umefanya kazi wapi?
Blessed be he that did take knowledge of thee.
Abarikiwe yule ambaye amepata maarifa kukuhusu.
And she answered her mother-in-law,
Na akamjibu mama mkwe wake
with whom she had wrought, and said,
ambaye kwake alitenda kazi na kusema,
the man's name
jina la mtu yule
whom I wrote today
ambaye nilifanya kazi kwake leo ni Boazi,
is Boaz, in whose sight I shall find grace.
ambaye mbele zake nilipata neema,
And the divine leadership in service
na uongozi wake wa kiungu katika kazi
led her to a kinsman.
ulimuongoza kwa mkombozi aliye jamaa wa karibu.
And Naomi said unto her daughter,
Na Naomi akamwambia binti yake,
blessed be the name of the Lord,
jina la Bwana libarikiwe,
who has not left of kindness to the living and to the dead.
ambaye hajaacha wema wake kwa walio hai na kwa waliokufa.
And Naomi said unto her, the man is near kin to us.
Na Naomi akamwambia, mtu huyo ni wa jamaa ya karibu kwetu.
Divine leadership.
Uongozi wa kiungu.
The man is a near kinsman.
Mtu huyu ni wa jamaa wa karibu.
Ah. So, and Ruth the Moabitess said,
Na Ruthu Moabu alisema,
he said unto me,
aliniambia mimi,
thou shalt keep fast with my young men
utaendelea kufanya kazi pamoja na vijana wangu
until they have ended in all my harvest.
mpaka mwisho wa mavuno yangu yote.
Are we staying with young men?
Je, tunadumu na vijana?
In ministry, amen, that will take us from revival to revival.
katika huduma, kwamba tutawachukua toka uamsho mmoja hata mwingine.
Men who know what they are doing in the gospel field.
Wanaume ambao wanajua kitu cha kufanya katika shamba la Injili,
They don't trade their quarrels. They don't trade their quarrels.
wao hawatendei kazi migogoro ya wao kwa wao.
They got to take the Lord Jesus Christ to the people.
Imewapasa kumchukua Yesu Kristo kumpeleka kwa watu.
Stay around those young men. Stay around those young men.
Dumu na hao vijana.
And Naomi said unto Ruth, her daughter-in-law, it's good, my daughter,
Naomi alisema, alimwambia Ruthu binti yake mkwe, akasema ni vema binti yangu,
that thou go out with these maidens,
kwamba utakwenda kule pamoja na wajakazi wake,
that they meet thee not in another field,
ili wasikukute wewe katika shamba jingine,
not in another denomination.
sio katika dhehebu jingine.
And many times people would think
Na watu wengi wakati mwingine wanawaza
that their local church is the only field.
kwamba kanisa lao la nyumbani ndio shamba pekee,
But the message of the hour
lakini ujumbe wa saa ndio shamba letu.
is our field. Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
That's where we find the gem of great price.
Hapo ndipo tunaona mbegu ile ya thamani kubwa.
Amen.
Amen.
We sold everything else
Tumeuza kila kitu kingine
to come and buy this message,
ili tuje tununue huu ujumbe,
because that's where that gem can be found.
kwa kuwa hapa ndipo huo mbegu ya uzazi inapopatikana.
What was Naomi saying?
Naomi alikuwa anasema nini?
He was saying, stay in line.
Alikuwa anasema dumu mstarini,
Don't go to the left, don't go to the right.
usiende kulia wala kushoto.
In the end time,
Wakati wa mwisho, wakati wa mavuno.
in the harvest time, Malachi 4 saw them going up, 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 up.
Malaki 4 inasema nenda juu juu juu.
And others were going out of line.
Wengine wanakwenda nje ya njia, lakini kuna sauti ambayo ilitoka kusema dumu mstarini, dumu mstarini.
But there is a voice which went out saying, stay in line! Stay in line! Will you stay in line?
Je, utadumu mstarini?
Don't be found in another field.
Usikutwe kwenye shamba jingine.
Feed on the word.
Kula neno.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, Revelation chapter 5, part 1.
Ufunuo, ujumbe wa Ufunuo sura ya 5 sehemu ya kwanza.
Amen. He says there are stages of Ruth deciding.
Anasema kuna hatua za Ruthu akifanya maamuzi.
She was deciding whether she could make the decision or not.
Alikuwa akiamua kwamba angefanya hayo maamuzi au la,
Go back into the homeland.
akirudi katika nchi ya wenyeji wake.
Amen. You have to come to a point
Amina. Ilimpasa afikie
of no return.
mahali pa kuto kurudi tena.
That's what God will bless.
Hapo ndipo Mungu atakapokubariki.
You are not coming here to test the waters.
Hauji hapa kuyajaribu maji.
You must have the faith of Ruth.
Lazima uwe na imani ya Ruthu.
Amen.
Amen.
Now,
Sasa
Ruth resting.
Ruthu akipumzika,
Do you love him?
je, unampenda?
Well, let's look at that a bit.
Tuone hilo kidogo.
Ruth resting.
Ruthu akipumzika,
She has served.
ametumikia,
She has come into her rest.
amefikia kwenye mavuno.
We need to recognize these things.
Imetupasa tutambue mambo haya.
The prophet says, you know, there is a difference between appearing of Christ
Na pia anasema, unajua kuna tofauti kati ya kutokea kwa Kristo
and the coming of Christ.
na kuja kwa Kristo.
That's two different words together.
Hayo ni maneno mawili tofauti kwa pamoja.
He's appearing now in the church.
Kuonekana kwake sasa ndani ya kanisa, tunamuona yeye,
We see him. We know it is him.
tunajua hiyo ni yeye,
It's the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
So we rest
Tunapumzika
in the appearing of Christ.
katika kuonekana kwa Kristo.
The Lord himself shall descend.
Bwana mwenyewe atashuka,
He comes in here,
anakuja ndani hapa,
and his presence is our rest.
na uwepo wake ndio pumziko letu.
Waiting
Tukingojea
For the reward.
tukingojea thawabu.
And potentially,
Na kihalisi
we have the reward by the indwelling of the person of the Lord Jesus Christ himself.
tuna thawabu kwa kukaa ndani kwa utu wa Kristo Yesu mwenyewe.
Listen, I'm trying to finish here.
Sikiliza, najaribu kumaliza hapa.
Ruth chapter 3 verse 5.
Ruthu sura 3 mstari wa 5.
And she said unto her,
Na akamwambia,
now this is Naomi.
sasa huyu ni Naomi,
All that thou sayest unto me, I will do.
yote utakayoniambia nitayatenda.
Naomi was the guiding
Naomi alikuwa akimuongoza,
of Ruth.
alikuwa ndio mwongozo wa Ruthu.
The Old Testament, a shadow of the good things to come.
Agano la Kale, kivuli cha mambo mema yajayo.
And she went down unto the floor
Na alishuka chini kule, akashuka chini sakafuni
and did according to all her mother-in-law bade her.
na akatenda sawasawa na mama mkwe wake alivyomuongoza.
And when Boaz had eaten and drunk,
Na wakati Boaz alipokuwa amekula na kunywa
and his heart was merry,
na moyo wake ulikuwa umefurahi,
he went down
alishuka chini
to lie on a heap of corn.
kulala katika rundo lile la mahindi.
And she came softly
Na akaja pole pole
and covered his feet
na akafunua miguu yake
and laid her down.
na akalala chini pale.
And it came to pass
Na ikawa usiku wa manane
at midnight that the man was afraid
kwamba mtu huyo aliogopa
and turned himself, and behold, a woman lay at his feet.
na akajigeuza, na tazama, mwanamke amelala miguuni pake.
And he said, Who art thou?
Na akasema, wewe u nani?
And she answered,
Naye akajibu,
I am Ruth,
mimi ni Ruthu
thine handmaid.
mtumishi wako.
Spread therefore thy skirt over thine handmaid,
Ni ufunika nguo yako kwa mtumishi wako,
for thou art a near kinsman.
kwa kuwa wewe ni jamaa aliye wa karibu.
She knew where to lay herself.
Alijua wapi pa kupumzika,
Not by her side, his side,
sio upande wake,
not at his head,
sio upande pembeni yake, au sio mkononi mwake, miguuni pake.
at the feet. And the prophet said, right in the darkness of the hour,
Na nabii anasema moja kwa moja katika saa ya giza
he woke up and looked around,
aliamka na akatazama huko na kule,
and he seen Ruth,
na akamwona Ruthu
a virtuous woman,
mwanamke mwema,
not ashamed of the gospel,
hakuionea haya Injili,
laying at his feet.
alilala miguuni pake.
Oh, hallelujah!
Haleluya!
A virtuous woman knows her position.
Mke mwema anajua mahali pake,
She does not claim headship.
hadai kuwa kiongozi.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
She was always at her feet.
Wakati wote analala miguuni pake.
Friends, we need to recognize our positions in the body.
Marafiki, imetupasa kutambua mahali petu katika ule mwili.
I cannot take your position.
Siwezi kuchukua mahali pako, huwezi kuchukua mahali pangu, siwezi kuwa kichwa chako.
You cannot take my position. I cannot become your headship. We have one headship, the Lord Jesus Christ.
Tuna kiongozi mmoja, huyo ni Yesu Kristo, na sisi
And all of us are Ruth at the feet of Boaz.
wote ni Ruthu katika miguu ya Boazi.
Amen.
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 So he reaches up
Alifikia hapo akachukua vazi lake
and gets his robe and spreads it over her.
na akamfunika.
You know what I mean?
Unajua anachomaanisha?
The Holy Spirit, throwing the Holy Spirit as it were,
Roho Mtakatifu akimsambaza Roho Mtakatifu kama alivyokuwa,
being a type of Christ over her, and sent her into place.
akiwa mfano wa Kristo juu yake, na akamtuma kumweka mahali na kusema,
And he said, now wait a minute.
sasa ngojea dakika moja.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Now wait a minute.
Ngojea dakika moja.
I've got to do a certain law.
Imenipasa kutenda sheria moja.
There is a law of the land of redemption.
Kuna sheria ya nchi, sheria ya ukombozi, na mimi ni jamaa wa karibu, na ninajua wewe u mke mwema.
I'm a near kinsman, and I know that thou art a virtuous woman. Hallelujah.
Haleluya.
Keep resting, Ruth.
Endelea kupumzika Ruth, endelea kupumzika Ruth.
Keep resting, Ruth. The Lord himself is going to make a final function.
Lakini Bwana mwenyewe anakwenda kutenda kazi ya mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
He is going to go at the gate.
Anakwenda kufanya, anakwenda kungojea geti
Hallelujah. And throw out the feet and perform a redemption.
na kutenda ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
So Ruth, just keep resting.
Ruthu, endelea kupumzika.
Hallelujah.
Haleluya.
You've come through your justification.
Umefikia kuhesabiwa haki.
You've come through Ruth serving.
Umepitia Ruthu akitenda kazi, na sasa unapumzika.
And now you are resting. But now, if I can draw back a little bit,
Lakini sasa kama nikirudi nyuma kidogo,
Brother Branham says that every seal
Ndugu Branham anasema kwamba kila muhuri ambao ulifunuliwa,
which was opened went all the way to the end.
okay,
Went all the way to the end.
ulikwenda moja kwa moja mwishoni.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Every seal that was opened, the first seal all the way to the end, the second seal all the way to the end, the third seal all the way to the end.
Kila muhuri uliofunuliwa, muhuri wa kwanza ulienda mpaka mwisho, muhuri wa pili mpaka mwisho, muhuri wa tatu mpaka mwisho.
And even in here, in the phases of redemption,
Na hata hapa katika sauti ya ukombozi,
I want you to understand me very well.
nataka mnielewe vema.
We cannot say that we have been justified and justification has stopped.
Hatuwezi kusema kwamba tumehesabiwa haki na kuhesabiwa haki kumekoma.
It goes all the way to the end.
Unaendelea mpaka mwisho.
When Paul is teaching,
Wakati Paulo akifundisha
he says, being justified by faith,
anasema hesabiweni haki kwa imani.
which means it's a present continuous.
Maana yake ni wakati uliopo unaoendelea.
Sanctification doesn't stop,
Kutakaswa hakukukoma.
because sanctification is you obeying the word.
Kwa kuwa utakaso ni wewe ukilishika neno.
As the word is preached, it becomes the washing waters,
Neno linapohubiriwa inakuwa ni maji ya kuosha
which does not stop.
ambayo hayakomi.
So when Ruth is resting, Ruth is still being justified.
Wakati Ruthu amepumzika, Ruthu bado anaendelea kuhesabiwa haki.
Remember to take every mistake. Remember to take every mistake
Kumbuka kuchukua kila kosa chini ya damu,
under the blood. The blood shall never lose power
na damu haitapoteza nguvu zake,
till the last redeemed are saved to see no more.
na mpaka yule wa mwisho atakapokuwa hatendi dhambi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Ruth resting.
Ruthu akipumzika,
She's resting in her justification.
anapumzika katika kuhesabiwa kwake haki, anapumzika katika kutakaswa, anangojea siku wakati parapanda ya Bwana pa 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 pa,
Resting in her sanctification. Waiting for the day when the trump of God, ba, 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 and down comes the Lord Jesus Christ.
na Bwana Yesu atashuka chini.
Ruth is the only virtuous woman in the Bible.
Ruth ndiyo mke mwema pekee ndani ya Biblia,
And she represents the bride of the Lord Jesus Christ.
na yeye anawakilisha bibi harusi wa Yesu Kristo.
No other woman in the Bible was declared to be a virtuous woman.
Hakuna mwanamke mwingine Bibliani aliyetangazwa kuwa mke mwema.
What Solomon was looking for
Kile Sulemani alikuwa akitafuta ilikuwa ni mke yule
was that woman which came as a shadow of Ruth,
aliyekuja katika kivuli kama Ruthu,
marrying Boaz.
akiolewa na Boazi.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to identify you
Nataka niwatambulisheni kama mke mwema,
as a woman of virtue, and I go out of here.
na nitaondoka hapa.
How many of you is the bride of the Lord Jesus Christ?
Wangapi wenu ni bibi harusi wa Yesu Kristo?
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want to identify you.
Sasa nataka niwatambulishe, ninyi ni mwanamke wa mwema,
You are a woman of virtue. You have not created yourself by your own works, but the Lord Jesus Christ has been designing you.
hamjajiumba wenyewe kwa kazi zenu wenyewe, lakini Bwana Yesu Kristo amekutengeneza.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Until in you there will be no spot or wrinkle.
Mpaka ndani yako hakutakuwa na doa wala kunyanzi.
And when Solomon
Na wakati Suleiman anaposhuka
comes down in the ministry of the son of David, he'll find the woman
katika huduma ya mwana wa Daudi, Anamuona mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta,
that he was looking for, the bride of the Lord Jesus Christ.
bibi harusi wa Yesu Kristo.
You are a virtuous woman.
Huyo ndio mwanamke mwema.
There is no sin in you.
Mungu ameona ndani yako.
Brother Branham says of you,
Ndugu Branham anazungumza kukuhusu.
the bridegroom took away your shame
Bwana harusi ameondoa aibu yako
and put it in the sea of forgetfulness
na ameweka katika bahari ya usahaulifu
by the washing of the water of the word
kwa kuoshwa kwa maji ya neno
and the blood of life.
na damu ya uzima.
You are standing completely justified
Unasimama umehesabiwa haki kabisa,
as though you never did it to begin with.
na kamwe haukutenda kuanzia mwanzo.
This is my message
Huu ndio ujumbe wangu kwa kanisa sasa.
to the church now. Hallelujah.
Haleluya.
That's Brother Branham.
Huyo ni ndugu Branham anakutambulisha
He's identifying you that you are the sinless, virtuous bride of the Lord Jesus Christ.
kwamba hauna dhambi, wewe ni mwema, bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo.
And then he says, that is my message to the church now.
Na ndipo anasema huo ndio ujumbe wangu kwa kanisa sasa.
Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Do you believe that you are the bride of the Lord Jesus Christ?
Kwamba unaamini wewe ni bibi harusi wa Yesu Kristo?
There is no condemnation in you.
Hakuna hukumu kwako.
Who shall find a virtuous woman?
Mke mwema nani awezaye kumuona?
The Lord Jesus Christ could not find any, but he created himself a virtuous bride.
Bwana Yesu Kristo asingemuona yoyote, lakini alijitengenezea bibi harusi mwema.
Amen.
Amen.
Talk about thanksgiving.
Zungumzia juu ya shukrani.
I feel real good.
Najisikia mwema sana.
Amen.
Amen.
You are the pure. You are the pure, virtuous, sinless bride of the Son of the living God.
Wewe ni halisi, mwema, usiye na dhambi, bibi harusi wa mwana wa Mungu aliye hai.
Every man and woman that's born of the Spirit of God and washed in the blood of Jesus Christ and he believes every word of God and he stands as though you never sinned in the first place.
Kila mwanaume na mwanamke aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu na ameoshwa katika damu ya Yesu Kristo na anaamini kila neno la Mungu na anasimama kana kwamba kamwe hakufanya dhambi hapo mwanzo.
You are perfect.
Wewe ni mkamilifu.
The blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo.
Oh, God bless you.
Mungu awabariki.
We have found a virtuous woman this morning.
Tumepatikana kuwa wanawake wasio wanawake wema.
Let's stand up and give thanks to the Lord.
Tusimame na tumpe Bwana shukrani.
Jesus has created for himself
Yeye amejitengenezea mwenyewe bibi harusi mwema,
a virtuous bride, and you are that bride.
na wewe ndiye huyo bibi harusi.
God bless you.
Mungu akubariki.
Let us lift up our heart and give thanks to God.
Hebu tumuinulie mikono na tumpe Mungu shukrani.
And you say, Father, I was not able by any of my labors, by any of my works, to create myself into that woman.
Mwasema, Baba, sikuweza kwa kazi zangu mwenyewe, kwa kazi zangu kujiumba mwenyewe kufikia kiwango cha mke huyo, lakini Baba wa mbinguni, kile kilichonifanya mkamilifu ni kile kilichotoka umileleni
But Heavenly Father, what makes me perfect is because I come from eternity. I'm a piece of you, Heavenly Father.
na amani yako Baba wa mbinguni.
My virtue is your virtue.
Wema wangu ni wema wako, ukamilifu wangu ni ukamilifu wako, haki yangu ni haki yako.
My perfection is your perfection. My righteousness is your righteousness. Lift up your voice and begin to thank God who has given you that grace.
Inua sauti yako naanza kumshukuru Mungu ambaye amekupa neema hiyo.
Heavenly Father, we just give thanks to you.
Baba wa mbinguni, tunakupa shukrani,
Your grace and love and mercy is all that has wrought a good work.
neema, upendo na rehema. Hicho ndicho kilichoitwa kazi njema.
We bless you. We thank you, Father, in Jesus' name.
Tunakubariki, tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi.
Let us clap hands for the Lord.
Amina.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana kwa nguvu.
Let us shout